Na mtazamaji, still wale wasanii wanaendelea kufika na kuingia ndani. Kwa sasa hivi yuko Muna. Muna unajua sio mwimbaji, lakini kupitia foundation yake ya Patrick Foundation imeweza kumsaidia kuja kukutana kwenye mwaliko na mama ambaye ni mke wa rais wa zamani wa Zimbabwe, wa Burundi, ambaye anafahamika kama Mama Nkurunziza. So leo pia kuna upewaji wa tuzo hapa na tumepenyezewa kwamba ni mmoja wa watu watakapewa. Muna mzima?
Mzima bwana.
Umependeza sana.
Asante.
Umejiandaaje kwa ajili ya huko ndani?
Kwa kweli nimejiandaa, Mungu ni mwaminifu na namshukuru Mungu kwa ajili ya kila kitu.
Moja ya jambo zuri pia ambalo limekufanya ukapewa mwaliko ni wewe kukutanishwa na foundation yako na ya Mama Buntu. Hilo pia ulikuwa unalizungumziaje kwa Watanzania?
Kwangu mimi namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa sijategemea wala kuwaza kama tutaingia partnership na Ubuntu Foundation. Kwa hiyo kwangu mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu sio kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu za Mungu kwa vile ambavyo ananiongoza.
Okay. Na labda kwa wasifahamu Patrick Foundation so far inafanya shughuli gani na shughuli gani na ishafanya ngapi ambazo unashukuru Mungu zimefanikiwa?
The Patrick Foundation imefanya shughuli nyingi sana za kusaidia watoto na tumeshafikia watoto wengi na bado tunaendelea washughulikia watoto, na kama hivyo ambavyo Mungu alivyobariki leo kuja kukutana na mama na kufanikisha haya ambayo tunafanikisha.
Safi. Mengine yanayoendelea kwenye mitandao ulikuwa unalipi ya kuyasemea kwa sababu yako mengi, alafu tukikuona kama hivi huku baraka nyingine zinafunguka, lakini kwenye mitandao kuna mambo mengi sana yanaendelea.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa sababu namwacha Mungu yeye ndo anipiganie, yeye ndo aniongoze. Ndio maana unaona yote yanayotokea kwangu ni surprise ambayo Mungu anatenda kwenye maisha yangu, kwa sababu toka nimemjua Mungu siku zote sihangaiki kujitetea, yeye ananitetea.
Okay, swala la nguo ili labda mwingine atatamani kusikia. Una duka la nguo?
Yeah, na duka la nguo za watoto na hilo kwa ajili pia ya The Patrick Foundation, kwa sababu nimeona ndiyo mimi nafanya vitu, lakini nikiwa na kuna biashara nyingine ambayo inasaidia kwa ajili ya kupush vitu vya The Patrick Foundation, sio mbaya.
Na hiyo ni kwa sababu mwanao alikuwa anapenda sana kuswitch.
Yes, kwa sababu ya Patrick.
Sasa nimeona unawavalisha watoto wa Zari na watoto wa mastaa. Watoto gani mastaa wengine unawavalisha kwa da?
Watoto wengi hata Nigeria tayari na watoto ambao nawavalisha wa Nigeria, mtoto wa John Dumelo, kuna mtoto wa Ikibona na wengine wengi.
Yeah, okay, lakini kwa na Kenya.
Yes, na Kenya pia.
Watoto wa Zari ni wale wote hadi wakubwa ama ni Tifa na Nilan?
Kwa Zari ni watoto wa Tifa na ni watoto wake wale Tifa na Nilan.
Okay. Na kwa star anayetaka labda ni vipi? Kuna namna wewe unaangalia vigezo vyako ama yeye tu akikucheki DM pale mnafanya kazi?
Mimi navalisha watoto wote, yani siko kwa ajili ya mtoto wa star tu ama mtoto wa nani, watoto wote. Kwa hiyo kwa sababu Mungu ananibariki kupata watu wengine pia napata, lakini watoto wote nawavalisha.
Ile swala la yule aliyekutapeli aliyekuibia fedha limefikia wapi?
Hilo nimeacha polisi washughulike nalo, mimi sina cha kuongea.
Okay, kwa sababu iko polisi eh?
Ndio.
Okay, basi sawa. Imani tutapiga story zaidi baada ya ndani.
Asante.
Asante. Ni Ayo TV kutokea hapa Bujumbura, Burundi, na tayari ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu imetimia, na leo ndo ile siku yenyewe, na tayari hawa wasanii hawa hapa washafika kwa ajili ya kutoa burudani kwa ajili ya wakazi hapa. Kumbuka ile tamasha linahusisha wasanii wa Injili kutokea nchi tofauti tofauti. My brother here from Uganda, hapa ni kutokea Rwanda, na wote tayari wameshajiandaa kwa ajili. Ngoja tupige nao story mbili tatu, alafu tusikie. Brother, mambo?
Poa.
Mambo?
Poa poa.
Are you good?
I'm good, bro.
Waambie Watanzania ambao wanakuona kwa mara ya kwanza majina yako na muziki unaofanya kwa kule Uganda.
Muntu wa Tanzania, jina yangu naitwa Levixone.
Yes.
Mimi mtumishi wa Mungu. Anapenda sana. Yeah, mambo to be here.
Okay.
Yeah.
Safi. Na ulialikwa kwenye show kwa mara ya kwanza, ulisikiaje unaenda Burundi kuperform?
I really felt so excited. It was very, very exciting. And I thank God that I reached here safely. And I thank God for the love we have found in Burundi. Wana wa Burundi, we are very, very excited. Yeah.
Umeandalia nini huko ndani?
Unasema?
What are you prepared for?
Bintu mingi sana. Bintu mingi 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 sana. Muziki wa Mungu as usual, and also like to connect with people and also to get to know each other with a lot of things and giving it all for God.
Safi.
Yeah.
Turudi kwa brother wa Burundi, wa Rwanda. Mambo?
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Yes, kwa sio kufahamu kutokea Tanzania, kufahamu kama majina yako ni nani na aina ya muziki unaofanya kule Rwanda.
Naitwa Serge Iyamuremye from Rwanda. I'm an artist. Yeah.
Safi. Ulijisikiaje kuambiwa unakuja kuperform Burundi?
Nilisikia Good. Yeah, good. I'm very happy to be here in Burundi. So, it's my first time here. So I'm happy, yeah.
Okay. Sing kidogo wa kusikia Watanzania.
Oh, okay. Wandemanye umutima kuramya uzuzamuye umwuka wawe uyu munsi ibimvamo biramvura, yeah.
Wow, nice. Instagram, Facebook, Twitter and YouTube. Majina yako ni gani?
Serge Iyamuremye, yeah.
Hivyo yote unatumia hivyo hivyo.
Yeah, natumia hivyo hivyo, yeah.
Cheers bro.
Asante sana.
Na imani Watanzania wanatamani kusikia kidogo ukiimba.
Okay. Hakuna shida. Fire, fire, oh, oh. Gospel music be fire, oh, no. We no retire, oh, oh. Oh, my DJ's a fire, oh, hey. Wamanya jetubonge, Katonda yatuwadde chikibombe, eh, eh. Style ya chikibombe, no. Dance for me chikibombe number one. Gwereka byonna byoliko, oh. Dance to the beat to the flow. No matter what byonna byoliko. Dance to the ono yeka yabigonjola. Yesu abigonjola, ono yekka yabizungulula byonna ebyakusiba, oh, oh. Levication one time natoka Uganda, yeah. Kibombe, it's all about like having fun in Christ. Chikibombe ni your dance ya gospel. Then it's all about like showing the world that gospel music is full of life. Ndio kabisa.
Safi. Instagram, Facebook, Twitter and YouTube.
Instagram and Twitter ni Levixone. Levixone ni Levixone. Levixone wote. Levixone kwa Twitter, Levixone Facebook, Levixone Instagram, Levixone Chintu. YouTube, Levixone. Go subscribe to my YouTube channel to enjoy more music. I've done a lot of songs and I know what Tanzanian people, you will like the music.
Sure.
Yeah, man.
Cheers bro.
Thank you, my brother.
Anakuambia leo ndo ile siku event, na pia huyu ni msanii kutokea Gabon na anafanya injili, muziki wa injili wa kumwimbia Mungu, na tayari ameshafika. Brother, bonjour.
Bonsoir.
Bonsoir.
Comment allez-vous? Ok.
What is your name?
My name is Davy, Pastor Davy from Gabon. Ouais, I'm sing gospel. Bon, en fait, ce que je peux dire, c'est que nous sommes ravis, le groupe Intimité est ravi d'être là à Bujumbura, au Burundi, et nous espérons être utiles pour la vie de quelqu'un à la gloire de Dieu. Oui, c'est ma première fois, c'est ma première fois avec moi, avec notre manager, c'est notre première fois ici, et on a été très bien reçus, l'atmosphère est très bien, et I like Burundi.